Bana, mambo vipi? It's your boy DJ Kizra here once again, si ndio eh? Kwenye moja na mbili. Mambo yanakaa fresh, si ndio eh? Najua wewe ni mjanja lakini pia nakuongezea ujanja kwa sababu wewe unao smartphone kama hii hapa. Lengo la kuwa hapa leo bwana sio kuonesha nilivyokaa nje leo kwamba nimetoka nje ya studio na nini na vitu kama hivyo, no. Lengo ni kukufanya wewe nikukaribishe katika baadhi ya platform mbalimbali ambazo wewe unaweza ukapata taarifa na taarifa hizi zikakusaidia wewe kuongeza kitu katika mfumo wa maisha yako, katika shughuli zako za kila siku. Na hii ni kupitia mitandao ya kijamii ambayo hatulipii kutumia, lakini pia simu zetu hizi smartphone, namna ambavyo tunazitumia, what are we searching, tuna search vitu gani na vinatufaidisha kwa namna gani. Sasa leo nataka nikupe akaunti 5 ambazo ziko kwenye mtandao wa Instagram za watu pamoja na taasisi mbalimbali ambazo nakushauri kama hujazifollow uende ukazifollow. Pale kuna vitu vingi utajifunza na vitakuwa ni sehemu ya maisha yako au ya kukuinua wewe kutoka katika kitu kimoja kwenda katika kitu kingine cha kimanufaa kabisa, when it comes kwenye maisha halisi ya mwanadamu, namna ambavyo tunataka kufanikiwa, tunataka kukua and all that, si ndio bwana? Cha msingi kingine kikubwa, make sure you subscribe on our channel hii ya kuhakikisha kwamba vitu vingine vingi unavipata kama ambavyo umeipata hii na vingine vinavyofuata. Sasa sitaki kuchukua muda wako mwingi sana. Smartphone hii hapa, bando lako unalo, unafanya vitu vingi, TikTok, wherever, una chat na watu, unafanya nini, lakini ni kwa namna gani you can use this one kupitia mtandao wa Instagram na kwa watu sahihi upate taarifa ambazo zikusaidie wewe aidha kuongeza akili yako kidogo, ufahamu wa baadhi ya mambo, ukusaidie pia kutengeneza uchumi kadhaa. Now ziko akaunti 5 hapa, inabidi uende ukazifollow kama bado hujazifollow. Akaunti ya kwanza ni akaunti ya mtu anaitwa Simkitaa. Hawa ni wataalamu bwana, wamebobea katika upande wa teknolojia kidogo, especially kwenye masuala ya simu haya. Kwa hiyo kuna vile visetting fulani fulani vidogodogo unakuta vinakusumbua kwenye simu yako mpaka unapeleka kwa fundi wakati mwingine, au kuna wale watu ambao unakuta ukiingia kwenye mtandao simu inakuwa na matangazo mengi, unashindwa kufanya kile kitu ambacho unataka kukifanya. Hawa Simkitaa watakupa mbinu mbalimbali za namna ambavyo unaweza ukaimanage simu yako na ikaitumia simu yako ikakupa matokeo mazuri sana. Lakini pia kuondoa zile kashikashi za kuona sumbuana na watu. Oya, simu yangu imeharibika hapa nirekebishe. Unakuta mtu anapeleka simu kwa fundi, kumbe haijaharibika, ni swala tu la kubonyeza sehemu ya setting, akaweka baadhi ya setting, kila kitu kikaa sawa na simu yake ikawa iko smart sana. Akaunti nyingine ni hii hapa ya Rich Star TZ. Huyu bwana jamaa amebobea sana katika masuala ya graphics design. Kwa hiyo unaweza ukapata idea pale kama wewe ni mtu ambaye unapenda kujitengenezea kipato chako kingine cha pembeni, ukajifunza hizi mbinu za kudesign. Lakini pia sio kudesign tu, kudesign na namna ambavyo unaweza ukajimarket kupitia hiyo kazi zako za designing, ukaweza kutengeneza kipato fulani hivi kikawa ni sehemu ya maisha yako na ukakitumia katika vitu vingine. Rich Star yuko Facebook huyu, lakini pia yuko Instagram. Rich Star TZ. Go and check that one. Akaunti nyingine ambayo unatakiwa uiangalie ni hii hapa ya mtu anaitwa Joel Nanauka. Najua mtu unamfahamu sana na inawezekana pia imefika wakati labda mmemzoea, mmemwona like ni mtu wa kawaida tu whatever na nini, lakini nenda kwenye akaunti yake pale, kam search pale, alafu make sure unaifollow page yake pale. Kuna vitu vingi utajifunza pale, ikiwemo swala la kwanza, namna ambavyo unaweza ukamanage time yako, muda wako ambao unakuwa nao the whole day, siku, mwezi, wiki na nini, unautumiaje? Kuna wakati mwingine ukawa unajihisi kama vile wewe huna muda kabisa kufanya vitu vingine vya pembeni, lakini huyu jamaa atakuonesha namna ambavyo unaweza ukagawa muda wako na ukafanya vitu vingine ambavyo ulikuwa unahisi uweze kuvifanya. Tukiachana hilo, atakufundisha pia mbinu kadhaa kuhusiana na masuala ya uchumi, yani kwa maana ya fedha, uwekezaji kidogo, masuala ya bajeti, na masuala mazima namna ya kuhusiana na watu. So go there and do it. Lakini pia akaunti nyingine ambayo nakushauri nenda kaitafute na uifollow na kisha unafuatilia ni hawa jamaa wanajiita Wachokonozi. Wako Instagram pia, lakini pia wapo pamoja na YouTube. Hawa watakufundisha au watakuonesha namna ambavyo dunia imekaa. Unajua kuna mahali tunaishi, lakini kuna vitu vingine hata hatujui wala hata hatujishughulishi sana kuwaza namna vitu ambavyo vinafanyika huku duniani au watu wanafanya vitu kwa malengo mbalimbali, lakini kikubwa ni namna ya kutumia ubongo wako kuwaza, kufikiri kwa undani zaidi. Lakini jingine, stori zao sometimes zinachekesha, so unaweza ukarelax pale baada ya kuwa umejifunza baadhi ya vitu vingine, ukaenjoy na life likaenda fresh. Ya tano kwenye orodha, lakini sio ya mwisho kwa umuhimu, ni nilifanya uchunguzi kidogo wakati niko kwenye redio, nikatoka nje ya redio nikafanya uchunguzi kidogo. Kuna Watu wengi sana sisi tunaishi na tunaitegemea serikali, lakini hatujui serikali inapitisha taarifa wapi ili ziwafikie wananchi kwa usahihi kabisa. Sasa kwa ujio wa mitandao ya kijamii, serikali pia imejikita huko sana, na kule kuna taarifa nyingi sana ambazo hatuzipati mahali popote. Au labda wewe nikuulize, ni mara ya ngapi wewe umeenda kwenye ofisi ya serikali kuulizia hata kitu chochote kule? Tunaenda kwenye ofisi ya serikali tukiwa tuna shida tu, tunataka barua za utambulisho, tunataka labda kuwashtaki watu, ndo tunakwendaga huko. Namaanisha kwenye ofisi ya mtendaji, ofisi ya mwenyekiti au mjumbe wa mtaa wako. Weni umeenda pale lini? Lakini kuna taarifa nyingi ambazo inabidi tuwe tunazipata, yani vitu vingi vya msingi ndio tukavipata kule na tukajua, kumbe maisha yanakwenda hivi, kumbe serikali ina mpango huu kuhusu sisi, kumbe serikali imetengeneza kitu fulani kwa ajili ya wananchi na kiwa tukipate na tukifate tu, lakini hatuna taarifa. Kwa hiyo wewe unayo simu, kama kwenda huko kwenye hizo ofisi za watu inakuwa ngumu, jitahidi sana. Kazi follow hizi peji za serikali. Peji za serikali ziko nyingi sana, na kwenye kitu kingine wakati mwingine nitakuja kufundisha namna ambavyo tuzitambue ambazo ni real na ambazo ni fake. Kwa hiyo peji kadhaa za kuanza nazo, kaitembelea hata peji ya BOT, utajifunza masuala ya fedha, kuna taarifa za uwekezaji pale, unaona bana, unajua hata viwango vya hela za nchi zingine in case unataka kusafiri, unajua kumbe nikienda huku nikiwa na 100,000 hapa Bongo, nchi hii inaweza ikawa ni kiasi fulani, itakuwa ni hela nyingi au ni hela kidogo, nitakiwa niongeze vitu vya namna hiyo. Kuna hiyo. Lakini pia unajua baadhi ya vitu vingine, kwa mfano kama sasa hivi BOT wameanzisha kwenye zile rate exchange za pesa za kila siku, kama vile ambavyo tunabadilishaga dola zile. Leo dola inauza shilingi ngapi? Kuna hela nyingi za nchi zingine zinabadilishwa pale, lakini for now kuna kitu kingine kimeongezwa pale, gold, madini haya, sawa, yana thamani yake pale. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara labda au unatamani kujiengage kwenye hiyo vitu, baadhi ya details unaweza kuanza kuzipata kutokea pale. Unaona bwana. Lakini peji zingine ni kama hizi za Wizara ya Afya, serikali inazungumza pia kupitia kule, wataalamu wa afya wa serikali wako kule, wanatoa baadhi ya maelekezo unapata kule. Na peji nyingine kuna peji ya TAMISEMI, serikali za mitaa na vitu kama hivyo. Sasa kwa mtendaji hauendi, mjumbe hauendi, wherever hauendi, mipango kazi ya serikali kuhusu wananchi wake unaipata wapi? Au tunakaa kusubiria siku ya uchaguzi tuwaulize maswali vile ambavyo tunafikiri, kumbe baadhi ya vitu vishaelekezwa huku nyuma, viko katika baadhi ya platform ambazo serikali inaamini kwa sababu ya ujio wa teknolojia na smartphone, watu wengi wako kwenye mitandao. Hata wewe unaniona kwa sababu uko kwenye mitandao. Kwa hiyo peji kama hizi hapa ni muhimu sana. BOT, Wizara ya Afya pamoja na ofisi ya TAMISEMI. Na kitu kingine kizuri kuhusiana na hizi hapa peji za serikali kwa watumiaji wa WhatsApp, hasa wale ambao wanatumia WhatsApp business, na kwenye message tayari ipo. Kuna zile zinaitwa channels. Unaona? Zile zinaitwa channels. Hizi channels za serikali pia zipo. Tunafuata channels za michezo ziko pia kule, unaona? Kwa hiyo umejichosha, umeona kabisa utachoka sana pa kwenda kwenye Instagram kufanya nini, kwenye WhatsApp yako pale search kwenye upande wa channel, tafuta channel hizi hapa, BOT, Wizara ya Afya, TAMISEMI ziko pale, na taarifa zote zitakuwa zinakufuata pale pale ulipo kwenye inbox yako, na hiyo tutakuwa umeiweza kuitumia simu yako vizuri, lakini pia kwa faida utapata taarifa nyingi na zitakusaidia kufanya baadhi ya maisha yako kama ambavyo unafanya sasa hivi, lakini utaongeza kitu kingine kwa namna ya kufanya kwa ubora zaidi. It's your boy DJ Kizua here. Umeipenda hii, make sure you subscribe on our channel, lakini pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Geric Media Live. Tuko pale full time. We do what we do, what we dedicated to do kwa ajili ya watu, ili tuendelee kulichangia tabasamu lako kama ambavyo tumesema tangu zamani, na ndio dhamira yetu hiyo. It's your boy DJ Kizua here. See you on the next one. Umeipenda hii eh? Tufanye tena nje au tukae ndani? Niambie hapa kwenye comment. I like that. See you in a minute. Bye bye.